Hello guys, natumaini uko salama popote pale ulipo. Ni Kube Drama DRAMA. Asante pia kufuatilia Panoramani TV, tunakuletea zile habari ambazo kwenye mitandao ndo tayari zinaanza kusemekana. Hapa nikisema ni update news, lakini pia ni habari ambayo imetokea jana kwa tarehe 12 huko Tanzania. Mwili wa aliyekuwa msanii wa mziki wa Bongo Flava Joseph Francis Michael ambaye ni maarufu kama Mandojo umewasili jana nyumbani kwao wilaya Manyoni mkoani Singida jioni ya jana, ilikuwa ni August tarehe 13, 2024, ambapo mazishi yanatarajiwa kufanyika hii leo Jumatano katika makaburi ya Kolole Manyoni. Na Mandojo amefariki siku ya Jumapili, ilikuwa ni tarehe 11 mkoani Dodoma baada ya kupigwa katika moja ya kanisa ambapo hadi sasa jeshi la polisi limemshirikia mlinzi wa kanisa hilo kwa uchunguzi zaidi. Na Mandojo amepigwa huku wakidai kwamba amekuwa ni mwizi, lakini kwa wajibu wa wasanii wa Bongo Flava wameshuhudia kwamba tu wanakuambia labda wanaweza kuwa Mandojo ni vile kuwa wanaweza kuwa labda wamemshakia shakia tu, lakini pia kazi yake ilikuwa ni music. Na hapa pia hii itakumbukwa daima, rest in peace. Pia unaulizwa niambie machawa wa Tanzania kwa sasa, kamwe hutokosa kumtaja msanii Baba Levo ama babake na Levo. Na hii pia inakuja kusema kwamba ikumbuke kwamba kipindi cha nyuma Baba Levo alizungumza kuwa itakapofika mwezi wa 10 basi atazindua mjengo wake wa kisasa wa kifahari. Na hii endapo kwamba na hii inakuletea hiyo ambayo mnaona kwenye skrini yenu ni maandalizi ya ujengo wake ama nikisema majengo yake ya kisasa. Kupitia kurasa wake wa Instagram ameandika hivi: Chawa President, iheshimuni mikeka. Akasema nitakuwa naweka story ya maisha yangu, nitakuwa nimeweka story ya maisha ya casino. Pia najua wasanii wengi hawana hela, wana madeni ya mabenki na wengine wanadaiwa na wasambazaji wa music. Nasisitiza, baada ya miezi mitatu nitakuwa msanii nambari kwa hela Tanzania. Akatia nembo ya kushukuru. Na hapa akasema uendelea kuniamini, uendelea kuniamini mke wangu Mama Ruby. Akaweka at Salama Mdoli. Akasema na imani mimi nitakuvusha salama tena. Miaka 8 tulikuwa tunakaa guest house son, wanaotucheka watakuwa tutakuwa tunaonea kwa mbali chini huko, maana yake itakuwa ni gorofa kubwa sana kuliko ya Mwijaku. Na hapa akasema asante sana Will Chief I say, siku moja nitaongea mengi sana kuhusu Mungu anijalie nimalize salama. Huu pia ni Baba Levo ameonyesha mjengo wake, anaonyesha ujenzi wa mjengo wake wa jumba la kifahari. Ni kitu gani labda ambacho unaweza ukakimiss wakati Baba Levo ameongea? Basi kutana kwenye comment. Baba Levo amerudi tena akaongea kwenye Instagram yake akaandika I'm so happy, baada ya miezi mitatu nitakuwa msanii namba 2 kwa utajiri Tanzania. Ni baada ya kuandika namba 1 na amerudia tena akajikosoa akasema namba 2, huku amewaza da kibarua kitaota nyasi, Simba akishajua hivi hata ni meza moja kwa moja. Akaandika I'm so happy, baada ya miezi mitatu nitakuwa msanii namba 2 kwa pesa Tanzania. Nitakuwa msanii namba 2 kwa pesa Tanzania. Akitoka Diamond Platnumz nitakuwa nafata mimi. Akasema ukibisha uje na facts. Ni star muziki kutokea Tanzania Harmonize ameshindwa kuvumilia kukaa bila mpenzi wake Posh Queen. Kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Harmonize ameandika ujumbe akisema kuwa amechoka kuigiza na kusema amemisi, ambapo pia ameambatanisha na video ya star wa filamu Jonathan Majors alivyokuwa
Almost be as tough and strong when you had carried.
anamwelezea mpenzi wake huku akilia, kisha akasema ni muda mrefu sijaona hivi, naamini napenda ninavyojihisi na tofauti nipo tayari kuanza upya niko tayari kuanza upya kama sijakuwa kuona Mama Konde.
I love you. I love you beyond all limits.
Zingatia maneno ya mama, zingatia maneno Mama Konde.
With all my strength, with all my
Mwigizaji kutokea Tanzania maarufu kama JB amefunguka kuwa Anatamani sana kupata watoto, lakini mpaka sasa bado hajafanikiwa kupata mtoto. Akiongea na kituo cha radio, JB amesema bado sijafanikiwa kupata mtoto, nimesahau kwamba kuna watoto.
Huyu Giftness Godwin alikuwa anauliza hilo swali kwamba ameuliza swali kwanza, swali lake la kwanza ameuliza JB una watoto wangapi? Lakini swali lake la pili amesema ni vipi kweli umeacha kuigiza? Hilo la kuacha kuigiza naona ndio umezungumzia hapa kwamba una mpango wa kustaafu.
Ili la watoto nimekuwa nikilijibu, bado sijafanikiwa kupata mtoto.
Yes.
Nimekuwa nikilijibu mara nyingi sana, lakini napenda kuchukua fursa hii kuambia watu wote ambao bado hawajafanikiwa kama mimi wawe na furaha kama mimi.
Yes.
I'm very happy with my wife, na wakati mwingine tunasahau kwamba kuna watoto.
Okay.
Kwa hiyo sometimes naona kama Mungu amenipa role model katika hilo pia. You should be happy na hali yoyote uliyokuwa nayo.
Yes.
Of course tunajitahidi na we expect kwamba tunaweza tukapata kwa sababu majibu ni mazuri, lakini nachukua fursa hii kuambia I'm very happy hata nisipopata.
Yes. Mpaka pale Mungu atakapokupa.
And I love my wife. Kama ananiona sasa hivi anajua ni swala mimi kumpenda mke wangu. Yeye anajua kwamba nampenda na hana wasiwasi.